Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika Mastori ya Town, na hii ndo sehemu pekee ambapo unapata stori zote kali ambazo zimemeki headline kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo bwana studio siko peke yangu, nipo na mgeni ambaye amenitembelea hapa na nadhani tutakuwa naye kwa kipindi kirefu sana kuanzia sasa hivi, au sio?
Yeah.
E bwana, mimi ni Avogadro kama ulivyonizoea.
Yeah.
Sasa nipo na mgeni wangu hapa, hebu mashabiki wanataka kufahamu bwana, kufahamu bwana.
Wanataka wanifahamu au sio?
Hebu tueleze kwanza, au sio?
Bana, mimi ni mzee wa machombezo, yani mzee wa maudakudaku, yeah.
Au sio?
So kiufupi unaweza kaniita Tino the Dragon D Dak Dura mnyama, mzee wa kuchambua, mzee wa maudaku, mzee wa mafuku nyufu. Alafu leo design kama nimetinga kwenye studio za Bongo Live TV. Yeah, of course.
Naam. Bwana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana mwanangu, asante sana.
Kwa hiyo naamini kabisa wewe ambaye ni mfuatiliaji na shabiki wa Bongo Live TV utapata kitu roho inapenda, maana sasa timu kama timu au jeshi kama jeshi limekamilika, ya ili tuweze kuletea
Limekamilika. Sio lile jeshi lakini lile la watu wanapaitaka pale, sijui Konde Boys, sijui Konde Gang, sijui hili ni jeshi la Bongo Live.
Konde Genge. Hapana. Hili ni jeshi la kukuletea mastori yote ambayo yametrend mitandao ya kijamii.
Story. Bwana, mambo yamekuwa mambo sasa hivi.
Bwana, mambo yanazidi kuwa hoti. Story ni nyingi sana.
Huko Insta kumewaka.
Kila kunapokucha story ni nyingi sana.
Sema bwana, TZ waga hatulazi damu, unajua Yaani sisi ni wazee wa matukio kwa matukio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unajua kwamba moja kati ya watu ambao wanatazama kwa umakini sana kwenye matumizi ya mtandao wa Instagram ni Watanzania.
Namna sawa kabisa.
Umeelewa vizuri, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wanaitazama Instagram kama sehemu ya kupunguzia stress, unajua nini zote, unaelewa Ehe.
Wanaonyesha kukimbia ma stress na kupata taarifa zote kwa wakati. Bwana.
Sasa na kuna watu ambao wapo maalum kwa ajili ya kunogesha Instagram. Yaani Instagram hiyo na maudambu dambu hivi, alafu watu tushinde kule, kuna watu maalum. Alafu
Kuna watu maalum ambao watu wengi wanatumia kama role model.
sasa unadhani kibongobongo atakuwa kwanza naye?
Kwamba bwana, kwa namna yote ile lazima mzungumzie Simba.
Oh yeah.
Diamond Platnumz.
Bana, Simba Diamond Platnumz kutoka mbuga ya Tandale. Yaani katika stori 10 ambazo zitakuwa zipo na headline kwenye mtandao au kwenye page ya Instagram, huwezi kukosa stori ya Simba.
Story ya Simba. Bwana, hebu tuweke wazi sasa. Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale amefanya nini bwana? Kafanya nini?
Aishiwi vihoja. Baada ya Nyange likapandwa jingine. Lile jingine lilikuwa ni kwamba Hamisa alikuwa anatakiwa apewe mjengo kwa ajili ya kufuta ishu ya Nyange, lakini ikaonekana kwamba Hamisa hana upepo wa kutosha, unajua hana upepo wa kutosha.
Hana upepo umemkataa.
So kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya siku mbili tu kuvuma kwa ile story ya Hamisa kupewa mjengo au kurudishiwa ule mjengo ambao alikuwa amenyang'anywa before na Diamond, akawa ameshuka bibie mrembo Tanasha kama Donna wewe.
Mrembo Donna Oketch. Bwana.
Bwana, Tanasha Donna aliingizana usiku kuna uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere pale usiku usiku, Tanasha Donna akawa ametimba, afu huku pembeni yuko na Simba wa pili, Simba mdogo unaoita Young Lion na Simba Junior.
Usiku. Bwana. Nasib Junior.
Hasa 10 haitoshi kwamba katika pre-party ya kumalizia show ya Tumewasha, Tanasha Donna alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kujumuika pamoja na Diamond. Umeelewa? Ni kitu ambacho kilitengeneza headline kubwa sana, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka kwamba nyuma Tanasha Donna alikuwa na mzozo na Diamond baada ya Diamond kufanya collab na Zuchu ya Cheche, alafu kwamba Tanasha alikuwa analalamika kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye ngoma yake viliibiwa vikatumika kwenye nini, kwenye Cheche.
Sawa kabisa. Yake imeibiwa. Kwenye mcheche sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaamini kwamba Tanasha Donna na Mondi hawatakuja kukaa sawa, lakini cha ajabu Tanasha Donna katimba mjengoni
Mjengo. Bwana, hii ni story ambayo iliwaacha watu wengi mdomo wazi kwamba imekuwaje kwamba Tanasha Donna Oketch akarejea nchini, lakini kitu ambacho kimezidi kumake headline na tumeona Simba tukusogezea hapo mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV ni kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya bwana kwa Tanasha Donna Oketch.
sana. Yeah. Tanasha Donna kaamua kumrudishia ile V8 yani.
Unajua ilikuwa ni story kubwa sana kama unakumbuka kipindi anaondoka watu walitamani kufahamu kwamba je, hii ninga, maana unakumbuka kwamba hii gari V8 ambayo Tanasha Donna ameonekana yupo nayo kama unavyoona kwenye picha hapo, ambayo design fulani kama ndio alionayo sasa hivi nchini Tanzania.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Ni gari ambayo alipatiwa kipindi kile kwenye ilikuwa ni birthday party ya kwake yeye pamoja na ilikuwa ni yeye pamoja, unajua ilikuwa ni Seven Galaxy kama sikosei, ilikuwa ni yake yeye mama Dangote, mama mke wake.
Kipindi kile birthday party ya kwake, si ndio? Yeah. Ni okay, sawa, pamoja na Mama Dangote.
Hiyo ilifanyika Mlimani City.
Ilifanyika Mlimani City. Sasa Diamond Platnumz akawapa zawadi ya magari.
Yeah. Ndio.
Kwamba akampa gari yeye Tanasha Donna ambako ni V8 moja kali kinyama kama unavyoiona hapo.
Yeah.
Sasa baada ya kuwa wamevurugana kile kipindi Tanasha Donna akaondoka, Mondi akasema bana, wewe ondoka kama wewe, niachie ndinga yangu.
Vurugana Diamond akaondoka afu akaiacha gari.
Gari inabaki. Watu wakaanza, Mondi naye ni yale, unajua zile date za Kiswahili zile ambazo mkiachana mtu unaanza kama yaani haijalishi kama nikupa box, nataka box.
Kwamba rudisha vya kwangu. Langu. Kwa ondoka kama ulivyokuja.
Nikupa sasa, unaona kama ulivyokuja sasa Mondi. Mambo kweli mtu umemzawadia.
Unajua, lakini katika kitu ambacho kinajaribu kumtengenezea CV ambayo sio nzuri Diamond Platnumz ni hizi tabia, unaelewa eh?
Kwa nini?
Unakumbuka hata kwenye harusi ya dada yake Esma pamoja na Mswizi, Diamond Msizwa, Diamond alitoa zawadi ya gari, unaelewa vizuri.
Msizwa. Yes. Naam.
Alafu mwisho wa siku baada ya mahusiano kati ya Esma na Mswiza, anaitwa nani?
Msizwa.
Msizwa, Msizwa. Esma akasema kwamba oh, lile gari bwana lilikuwa sio gari ya hai, kwamba tumelinunua kama ilivyokuwa, kwa zilikuwa ni issue fake.
Sio. Mtu fake.
Alafu pia kingine ambacho kinaendelea kumshushia CV sio tu kwa Tanasha Donna, kitendo cha kunyang'anya vitu, unaelewa vizuri. Kama ukikumbuka hata nyuma kwenye mahusiano yake nyuma sana mwanzoni, kama utakuwa unafuatilia, alishawahi kununua vitu lakini akaweza kuvizungumza sana. Alafu mwisho wa siku mtu ambaye alikuwa amemnunulia vile vitu akaamua kuachana naye. Kama utakuwa unamkumbuka mtangazaji mmoja hivi kipindi cha nyuma, so unaelewa vizuri.
Sana.
Sasa hii imejirudia tena kwa Tanasha Donna.
Tanasha Donna okay.
Sasa maswali ambayo yapo kwa Watanzania wengi na wadau ambao wanafuatilia masuala ya entertainment wanauliza sasa, je, Tanasha awamu hii ataondoka na hiyo ndinga?
Kwamba je, atarudi nayo? Maana anavimba mpaka kufikia tu ana post kwenye page yake ya Instagram kwamba bwana mama ya mujengo, Kenya wanaita mama ya mujengo.
Atarudi nayo hiyo ndinga? Ule 254 atarudi na hiyo Mjengo ya karudi mjengoni.
Mama ya mujengo karudi. Sasa je, watu wanauliza hiyo ndinga vipi? Maana sasa hivi unajua kipindi fulani kama unakumbuka baada ya kuwa Tanasha ameondoka, ndinga kama ile aliwahi I mean Mbosso alionekana kuwa ndinga kama ile.
Alikuwa na ndinga kama ile kwamba ndio ile ndinga ya Tanasha.
Ya stories zikawa nyingi, wakasema kwamba Tanasha ndio ile ndinga ya Tanasha.
Okay.
Baada ya hapo Mbosso akaja akakanusha kwamba ile ndinga nikanunua ni ya kwake, ni tofauti kabisa na Mondi alichokifanya, akarekodi video clip kwenye yadi yake pale nyumbani kwake, ikaonyesha kabisa kwamba ndinga mbili tofauti.
Okay. Ndinga mbili tofauti yani.
Kwamba hiyo ya Mbosso ni ya Mbosso, ya Tanasha ni ya Tanasha. Sasa ile ikabaki, maana mmoja ana ndinga zake azotembelea, kwamba je, sasa hii ndinga ya Tanasha itakuwa anaitumia nani?
Yeah, of course anazo ni kweli. Sio haba.
Kwa hiyo kwa mantiki hii sasa ni kwamba ile ndinga inaendelea kuwepo, iliwekwa kwamba ikawekwa chemba.
Kwa iliwekwa temba yani.
Kwa hiyo huwezi jua, labda walikuwa mmoja alikuwa anajua kwamba huenda haya mambo yanatokea, kwamba ipo siku mama ya mjengo anaweza akarudi.
Hata akarudi yani. Kwa ndio yale mambo ya co-parent.
Sasa co-parent ndio pale.
Sinaelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati amerudi Zari the Boss Lady, yeye alitumia ndinga ipi?
Sasa hapo ndo swali la kujiuliza. Maana of course alikuwa anaonekana yupo kwenye ndinga ya Diamond Platnumz.
Yeah, okay, ni kweli.
Maana kumbuka hata kipindi kile wameenda kuvisit, I mean headquarters za WCB.
Ndio, hata walivyoenda Madare pia.
Taifa na Madale pia design fulani kama walikuwa wana ndinga.
Ndio.
Lakini pia kama unakumbuka Zari pia alivyoondoka kwenda, I mean kwenye ile kampuni aliyokuwa anafanya, I mean ni kampuni ambayo ilikuwa inamwalika, I mean ni ile balozi kipindi kile ilikuwa ni kampuni fulani ile ya masuala of course kwa sababu za kibiashara naomba tusitaje.
Okay, yeah. Kwa okay, sawa, ndio. Ndio. Yeah.
Alionekana kuwa na ndinga ilikuwa ni V8 nyeusi ambayo sasa inafanana, yani kuja nikaonyesha hivi utasema mbona kama vile, lakini kama ndio ile katika, lakini huwezi jua, unajua kama vile kwamba unajua ile ndinga za serikali unajua ile serikali zilivyo kwamba una ndinga ni ofisi.
Vyeti nyeusi ambayo inafanana na hii. Kweli ukizilinganisha zinafanana. Unaelewa vizuri. Kama ndio ile nini au ndio imekuwa ndinga ya wageni. Yeah, of course. Kwamba ni ukimaliza mambo yako anaingia mwingine.
Wewe utakuja pale kama mtumishi, ukimaliza unaondoka, ndinga inabaki. Akija mwingine anatumia ndinga, ndinga inabaki. Ni mali ya umma.
Kwa hiyo ina maana kama ilivyoanza kwa Zari, ile hii issue ya co-parent, ameanza Zari kaspendi ka make headlines za kutosha, alafu na majezi jezi Simba Simba nini. Sasa hivi bwana, achilia tu swala la ndinga, ukiangalia kwenye hii image utaona kabisa kwamba kuna nguo ambayo ameivaa Tanasha Donna ina resemble na nguo ambayo amevaa Diamond. Kwa hiyo sio tu peke yake kwenye swala la ndinga.
Bwana, story ni nyingi sana. Sasa we kama mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, mimi naamini kabisa kwamba una maoni yako kuhusiana na hili. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyo subscribe, kisha Kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, alafu turn on. Baada ya ukibonyeza tu itatokea alama ya turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.